Mwanamke mjane anayefahamika kwa jina la Natangamwa Kilukumai, mkazi wa kata ya Ilkiding'a, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, ambaye ana mtoto mwenye ulemavu wa viungo, amedai kuwa shamba lake limeshikiliwa na shemeji yake kwa zaidi ya miaka 20 baada ya kushindwa kulipa kiasi cha shilingi 1,500,000 ambazo alizipokea kutoka kwa ndugu huyo kwa ajili ya kumuuguza mumewe ambaye baadaye alikuja kufariki dunia.
Mama namdai 1,500,000. Akinipatia fedha zangu naweza kumwachilia.
Aha. Kwa hiyo hiki unachovuna pengine anapata kidogo ama ndio hapati kabisa.
Sasa hapati chochote.
Mjane huyo akizungumza na Gadi TV akiwa nyumbani kwake wilayani humo, amedai kuwa licha ya shamba hilo lenye ukubwa wa robo 3 heka kushikiliwa, pia ametengwa na ndugu wa mume kisa kukataa kurithiwa na shemeji yake aliyetaka kuishi naye kinyumba baada ya mume wake kufariki miaka kadhaa iliyopita. Aidha, mjane huyo amedai kuwa kutokana na changamoto anazozipitia kwa sasa baada ya mume wake kufariki na kumwachia watoto watatu, zimemfanya kushindwa kupata kiasi cha shilingi 1,500,000 anayodaiwa na shemeji yake, na hivyo amewaomba Watanzania wamsaidie kiasi hicho cha fedha ili amlipe shemeji yake. Hata hivyo, shamba hili ambalo linaonekana limepandwa viazi huku pembezoni ikionekana migomba, inaelezwa kuwa kwa msimu mmoja kuna uwezekano wa kuvuna zaidi ya gunia 15 ya zao hilo la viazi. Kwa Watanzania watakaoguswa na changamoto inayomkabili mama huyu, wanaweza kumsaidia kupitia nambari yake ya simu ya mkononi ya 0754816183. Hii ni Gadi TV. Jina langu ni Aisa Msuya.
Shamba nimeweka rahani wakati mume wangu ni mgonjwa, nikaweka rahani, lakini Mungu amekuja tu kuchukua mume wangu. Sasa hiyo shamba amekaa kwa rahani siku nyingi, mtoto akaja kumaliza la saba, kaingia sekondari. Nikaongeza tena hela ili mtoto asome. Sasa hivi hiyo shamba bado tu iko rahani. Amemaliza sasa miaka 20 hiyo shamba ikiwa rahani.
Maisha yako ya kila siku yamekuwaje baada ya shamba hili kutokuwa kwako?
Amekuwa mbaya sana, maana mpaka niokote mayai ya watu nipeleke ili mpaka nisomeshe hiyo mtoto, ni kwa ajili mayai tu nachukua chukua apate nani matumizi shuleni.
Na una shamba lingine tofauti na hili?
Sina ingine, ni moja tu. Naishi kwa mateso, lakini zamani napokea hela sasa nafuu, maana ni kila deni pale dukani nikipokea hiyo mwenye duka ananidai hela yake nampatia. Lakini sasa hivi iko yenye deni dukani sijalipa tangu niache kutupokea sasa. Maana madeni ananiandama sasa hivi na shida ya watoto. Ninataabika, tunapeleka mkandisi ya watu na napata kahela kidogo nagawa napeleka ingine shuleni kununua daftari, nguo.
Ukiwashirikisha ndugu kuhusiana na hiyo 1,500,000, wao wanasemaje?
Anasema hatuna.
Hivyo tu basi.
Amesema hatuna maana amekataa mimi nimekataa kunirisi.
Kukurithi kwa namna gani?
Kutafuta mmoja akuja kuangalia watoto nyumbani.
Huo utaratibu unakuwaje?
Kimila chetu mpaka mtu ikifa utatafuta mtu mmoja ya boma letu akuja kuangalia watoto. Sasa nimekataa. Maana hiyo anayehusika ananyanyasa mpaka na watoto wake. Sasa je, zaidi si mimi anakuja tu kunyanyasa. Nikakataa kunirisi.
Huo ndo ukatengwa sasa.
Ikatengwa na jamii, hataki kunisaidia. Tena hii mtoto mlemavu anataabika, iko saa naosha tu hiyo nguo bila sabuni. Naosha bila sabuni hiyo nguo. Kwa hiyo Watanzania wanisaidieni. Hiyo mlemavu hawezi kuamka, ni mimi nasaidia na kila kitu. Ana miaka 21 sasa hivi.
Changamoto yake ni nini?
Changamoto upande mmoja ameparalyze na hawezi kuongea vizuri mpaka uelewe, hawezi. Anajua tu moja moja.
Pole sana.
Asante.
Kwa ili shamba sasa kwako litaenda, endapo likija kwako litakusaidiaje?
Atanisaidia kwa ajili ya kusomesha watoto wangu na kupata chakula kuwalishia.
Unakumbuka tulivyokutana mimi na wewe?
Najua.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Hebu muelezee mtu ambaye pengine hakuweza kutuona siku ile, mazingira ya sisi kukutana na mpaka sasa hivi tuko hapa.
Tumekutana kweli na wewe, nimekuomba lifiti. Ukaniambia umetoka shambani, nikakwambia sijatoka shambani. Sasa unaenda wapi? Nikamwambia ninaenda sokoni kutafuta baba moja ameniahidi daftari ya mtoto wa shuleni. Ndio hiyo naenda kuendea, niende kupokea hiyo daftari maana ameniambia njoo leo. Ukaniambia unabeba nini? Nikamwambia nabeba kama tembele kidogo ili niende kuuza ili nipate nauli ya kuja nyumbani. Ukainua hela yako ukanunua hiyo matembele nikaenda. Bana, ukanipa namba yako.
Labda sasa kwa ambaye atakuwa tayari kukusaidia, labda anaweza kukupata kwenye mawasiliano gani mama?
Namba yangu ni 0754816183.
Tumeteseka kwa muda wa miaka 20, muda wa miaka 20 tunaliona shamba hatuna fedha za kulikomboa, na ni milioni 1 tuna 500,000. Kwa muda wa miaka 20 tunateseka, hatuna sehemu ya kulima, chakula tunapata kwa shida. Pia jamii inavyotuchukulia ni mateso. Hata wakati mwingine unapougua, unakuta unapougua hata nyumbani unaweza ukalala nyumbani, hamna mtu anakuja kukuona, huna fedha hata za kwenda nao hospitalini. Kwa hiyo unakuta umekaa na ugonjwa, unaumwa, hauna hata fedha za kwenda nao hospitali. Na ukijalisha pia hapo nyumbani pia tuna dadangu ni mlemavu, hajiwezi, mama pia naye ndo hivyo pia umri umeenda na hatuna hata sehemu ya kuchukulia fedha. Kwa mfano mimi sasa juzi nimefaulu pia selections yatoka na natakiwa ni ripoti shule sasa niende advance, niende I mean form 5. Sasa changamoto ndo imekuwa hivyo sasa, yani fedha za kununulia hata mahitaji ya kwenda nao kununua mahitaji ya shule, pamoja na fedha pia za kuendelea kujiendeleza pia ni changamoto kwa kweli, kwa sababu kama mlivyoona shamba lenyewe ndo hivyo lipo kwenye rehani, ndugu ndo ameshikilia shamba na huna fedha za kulikomboa hilo shamba. Nachotamani Watanzania waweze kutusaidia kulikomboa hili shamba tena kulirejesha mikononi mwetu, ili kwamba tutakapolipata hili shamba angalau katika hili wimbi hata la changamoto hizi za umaskini kwenye familia tutaweza kuliondoa, kwa sababu tutaweza kulima hili shamba letu hata tukapata chakula.
Mama namdai 1,500,000. Akinipatia fedha zangu naweza kumwachilia.
Aha. Kwa hiyo hiki unachovuna pengine anapata kidogo ama ndio hapati kabisa?
Sasa hii hapati chochote, ila nikivuna saweza kumpatia debe moja ya viazi, lakini haitoshelezi kwa sababu mahitaji yake ni mingi ya nyumbani. Kwa hiyo hata nikimpatia ile chochote kile hawezi saidia. Ila sasa nafikiri akipokea shamba yake ataweza kuwalisha watoto wake na kuwasomesha watoto wake.
Huyu mama ni nani kwako? Huyo.
Huyu mama ni mama ya ndugu yangu mkubwa.
Kwa maana ya ni shemeji.
Ni shemeji wangu.
Kwa maana ni mke wa kaka yako.
Ni mke wa kakaangu.
Aha. Na hujaona kwamba hiyo 1,500,000 labda ungemsaidia tu bure?
Ndivyo ilivyo, lakini nami unakuta na mimi sina mahangaiko mimi pale na pale. Unajua hata we mama, mahali hata mimi nipo ni kama hapa tu na hii nyumba, sina mahali popote. Ila sasa alivyokuja na alivyonililia, kwa sababu sina mahali ya kulima, ndio nikamwambia kwamba kama kutawezekana unipatie na mimi nipate mahali ya kulima, alafu ukipata hivyo fedha nitakurudishia badala watu wengine watakavyochukua, maana wakichukua wanaweza kuchukua kabisa. Lakini kwa sababu mimi ni familia, wakati wowote utakapopata pesa zangu mimi nitakurudishia shamba yako Na maisha yataendelea mbele na maisha yatasonga mbele. Anapata taabu sana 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 sana. Na kama Mungu nikiwaelezea Watanzania wenzangu, kama watapata labda mfadhili atakayefadhili, akipata hiyo pesa itaweza kuwasaidia familia yake na watoto wake.
Okay, labda kabla Watanzania wajaanza, wewe uweze ukatoa ofa kidogo, labda ukasema kwamba mimi labda kwenye hiyo 1,500,000 labda naanza kumchangia kwa sababu huyu ni shemeji yako.
Kwa kweli sitatoa ahadi sasa hivi, lakini Mungu akinigusa nitaweza pia kutoa, lakini nitaweza kutoa, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu nikipata hiyo pesa na pia nitafute mahali pengine ambao watoto pia watapatia riski.